Namwita Mheshimiwa Flatey Gregory Massay aweze kuuliza swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa swali langu namba 18 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatey Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mbulu Vijijini lina jumla ya vijiji 76 na vitongoji 362. Ni vijiji 42 tu ambavyo havina umeme katika jimbo la Mbulu Vijijini na sasa vinapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaotekelezwa katika jimbo hilo. Kazi zinazofanyika sasa ni manunuzi ya vifaa na ujenzi wa miundombinu ya umeme. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua nyingine, serikali imefanya uhakiki na kuainisha uwepo wa vitongoji takriban 37,610 visivyokuwa na umeme kwa Tanzania bara na inakadiriwa kuwa takriban shilingi trilioni 7 zinahitajika ili kukamilisha mahitaji ya umeme katika vitongoji hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekwisha anza utekelezaji wa miradi ya ujazilizi unaolenga kufikisha umeme katika vitongoji vyote Tanzania bara awamu kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, ikiwa ni pamoja na vitongoji vya jimbo la Mbulu Vijijini.
Mheshimiwa Flatey Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, amekuja kuzindua umeme katika jimbo la Mbulu Vijijini. Lakini nataka nimtaarifu, pamoja na kuja kuzindua ule umeme, baada ya wewe kuondoka hakuna kilichoendelea, maanake mkandarasi hayuko site. Je, utafanya nini ili walau mkandarasi yule arudi site aweze kuendelea kuunganisha vile vijiji ambavyo mkandarasi amesaini kama mkataba? Lakini pili, ziko kata ambazo kwa kweli zina hali mbaya na uliahidi kwamba umeme utafika. Ni lini hasa zile kata ambayo wewe mwenyewe ulitamka wakati unazindua umeme Mbulu Vijijini zitapata umeme? Maana sasa hivi kama nilivyokuambia wakandarasi hawako site. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Byabato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nimpongeze Mheshimiwa Massay kwa sababu kweli tulienda kuzindua umeme katika jimbo lake na tulizindulia umeme katika kijiji kinaitwa Mungu Hai. Ni eneo zuri sana.